Sisi Wanasongwe tumejifunza mengi kutoka kwake. Kaka yangu kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2024, kaka yangu Godfrey Eliakimu Mzava, karibu sana.
Songwe Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Solomon Itunda, mkuu wetu wa wilaya ya Songwe, lakini pia natambua uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, waheshimiwa madiwani wote ambao wanaunda baraza la madiwani la halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na wakuu wa division na vitengo kutoka halmashauri ya wilaya ya Songwe, maafisa tarafa na watendaji wote wa kata pamoja na vijiji na wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji na wananchi wote wa wilaya yetu ya Songwe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, letu hapa asubuhi ni kuendelea kutoa shukrani kwenu wananchi pamoja na viongozi wote wa wilaya ya Songwe kwa mashirikiano makubwa na mapokezi mazuri ambayo mmetupokea, ambao kwa kweli ndio ambao wametuwezesha kufanya jukumu hili kwa usalama kabisa, lakini pia kwa kutimiza wajibu ambao tumepewa na serikali yetu. Kwa hiyo hongereni sana, lakini pia tunawashukuru kwa mambo yote mazuri ambayo mmetufanyia ili kuhakikisha jukumu hili linakwenda salama kabisa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumepita na Mwenge wa Uhuru, tumeona miradi ya maendeleo. Ipo ambayo tumeweka mawe ya msingi, mingine tumezindua, ipo ambayo tumetembelea na kuona. Rai ya Mwenge wa Uhuru ni ile yote iliyowekwa mawe ya msingi ikamilike kwa wakati, ili ianze kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo imekusudiwa na serikali yetu. Lakini ile ambayo tumeizindua ama kuifungua, miundombinu yake iendelee kutunzwa vizuri ili endelee kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu, lakini kwa viwango na ubora ule ambao umestahiki tangu ilipozinduliwa mpaka itakapokuwa inaendelea kuhudumia wananchi. Endapo itahitaji marekebisho ama matengenezo yafanyike kwa wakati ili kulinda ubora wake katika utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia tumepita na Mwenge wa Uhuru, tumetoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kuhusu uhifadhi wa mazingira pamoja na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni imani yetu kwamba wananchi watakuwa wametusikia, wameelewa, wanatafakari na kisha wataendelea kutekeleza kwa vitendo ujumbe huo mahususi wa mbio zetu za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2024. Tuendelee kuwasisitiza wananchi na kuandaa vizuri ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakwenda kufanyika Novemba 27. Lakini pia uhifadhi wa mazingira ni muhimu kama ambavyo tumeelezana tangu jana na hata asubuhi wakati tunawaga pale tumeendelea kusisitiza jambo hilo. Mazingira haya ndiyo yanayopatia kila kitu, rasilimali pamoja na mali ghafi kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu za kiuchumi na za kijamii. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kama tulivyoeleza, ili serikali ilete miundombinu lazima kwanza kuwe na uhakika wa vyanzo vya maji endelevu lakini vilivyo salama kwa ajili ya kuleta huduma hiyo muhimu sana na adhimu kwa wananchi, huduma ya maji. Kwa vyanzo vya maji na vyenyewe viendelee kulindwa na kutunzwa vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu, ndugu zangu wananchi na viongozi, tumepata marafiki wazuri sana Songwe, lakini pia tumepata ndugu wazuri sana Songwe, watu wakarimu, wenye upendo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akiendelea kutubariki tutarudi tena Songwe. Mwenge wa Uhuru oye! Na tumeshajua, ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaweka Songwe hiyo ya kwanza kupokea Mwenge wa Uhuru. Kumbe bwana alikuwa anajua. Mwenge wa Uhuru oye! Hongereni sana kwa kazi. Sisi tumeridhika ya kwamba mmetendea haki Mwenge wa Uhuru, lakini pia mmemtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mmetutendea haki na sisi tunaokimbia na Mwenge wa Uhuru. Ndio maana mafanikio yamepatikana vizuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Tunajua bunge linaendelea Dodoma, lakini ukatenga muda wako kuja kuungana na wananchi ambao unawawakilisha kuja kukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya jimbo la Songwe. Tumeona moyo wako kwa wananchi, lakini pia tumeona kazi zako kama mwakilishi wa wananchi, na sisi tunaendelea kukutakia kila laheri unapoendelea na jukumu hili la kuwakilisha wananchi wa jimbo la Songwe. Tunakutakia kila laheri pamoja na viongozi wote. Mtakaporejea kule Songwe, mrejee salama, mfike salama, muendelee kuungana na wananchi wa Songwe katika kuendelea kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Mwenyezi Mungu akitujalia tutarudi tena Songwe. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba kibali chako, twende kwa ndugu zetu wa Momba tuone kama wanaweza kuvaa viatu ambavyo wamevaa watu wa Songwe. Mwenge wa Uhuru oye! Mungu awabariki sana. Hodi Momba.
Karibu.